Ni kwa nini tunashauriwa kula vyakula kama mtindi, mamboga mboga au yogurt kila siku? Kwenye hii video nitaelezea kuhusu probiotics, prebiotics, faida zake na sources zake kwenye vyakula mbalimbali. So please keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested usisahau kusubscribe to our YouTube channel, naenda ka follow our Instagram page as well as TikTok ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo I thought niongelee kuhusu probiotics na prebiotics. Kama ushai kusikia mtu akwambia hivi tumia probiotics au prebiotics, au maana yake actually ni nini na faida zake ni nini kwa sisi kwenye afya zetu. So tukianza, probiotics ni nini? Probiotics tunasema ni vimelea ambavyo ni rafiki kwetu sisi, ambavyo huwa vinapatikana katika vyakula mbalimbali na ambavyo sisi tukivila hivyo vyakula tunapata manufaa na huwa vinasaidia katika mfumo wetu wa usagaji wa vyakula na manufaa mbalimbali kwenye miili yetu ambayo nitaielezea. Sasa hizi probiotics mara nyingi zinapatikana katika vyakula ambavyo vimepitia process ambayo tunasema fermentation, yani vimechachushwa. Ndio mara nyingi vyakula vya namna hii ndio unapata probiotics. So vyakula ambavyo vimechachushwa ni kama vyakula gani? Kuna yogurt, kuna mtindi. Mtindi na yogurt ni vitu viwili tofauti kwa sababu wanatumia microorganism tofauti, yani wanatumia hivi vimelea tofauti. So that's why kuna yogurt na mtindi, na hata ukiangalia texture yake ni tofauti. Yogurt iko smooth, lakini mtindi ina mabujubuju, ni kwa sababu ya sifa ya vile vimelea. So kuna yogurt, kuna mtindi, kuna kombucha ambao kombucha hii tunasema ni chai iliyochachushwa. Kuna sauerkraut au kwingine wanasema kimchi, ambao haya ni mamboga mboga ambayo tunayachachusha. So kimchi huwa mara nyingi na kama wewe ni mpenzi wa kuangalia movie za Kikorea, kimchi mara nyingi ni mboga fulani hivi ambao huwa inaikuwa na spices na nini, lakini sauerkraut mara nyingi ni cabbage, lakini kimchi inaweza ikawa ni matango, makabeji hayo hayo aina mbalimbali, lakini sauerkraut huwa ni cabbage. Sasa ni cabbage. So unaweza kuwa cabbage jekundu, cabbage jeupe, lakini asili yake ni ya cabbage. Haya, ukienda kwenye chakula kingine ambacho kiko fermented ni unaweza kukuta yogurt sasa za aina tofauti tofauti, kwamba yogurt za soya, yogurt za maziwa ya ng'ombe. So hizi zote ni aina ya vyakula ambavyo vimechachushwa, so huwa viko rich na hizi nini probiotics. Sasa probiotics nimesema kwamba ni vimelea ambavyo nini ni rafiki katika miili yetu. Sasa hivi vimelea vinahitaji nini? Vinahitaji chakula. Sasa chakula chake ni nini? Ni prebiotics. So probiotics ni vile vimelea, prebiotics ni chakula ambacho hivi vimelea vinavitumia ili kuweza kutuletea sisi manufaa. So probiotics wao wanakula nini? Wanakula vitu ambavyo viko rich in fiber. So when you're talking about prebiotics, mara nyingi ni dietary fibers, yani ni vitu ambavyo vina fiber. That is why tunasema kwamba ule mamboga mboga, sijui matunda ambayo yako kwenye fiber, ni vitu kama vitunguu, onion, zote hizo ni vitu ambavyo viko rich na nini na prebiotics. So no, wewe kama wewe huwezi kumeng'enya dietary fiber, yani kama ile mamboga yale minyuzi nyuzi ya kwenye labda kwenye ndizi au kwenye mamboga mboga, wewe kama wewe huwezi kumeng'enya, hauna digestive enzymes za kumeng'enya hizo. Lakini nani anameng'enya? Anameng'enya hawa probiotics, yani hivi vimelea ambavyo nini ni rafiki. So hivi prebiotics ni chakula kwa ajili ya hawa nini probiotics. So I hope hapa tumeelewa tofauti ya probiotics na prebiotics. So ni vitu ambavyo vinaendana. So hawa kwenye miili yetu, yani tuna tayari tuna micro tunasema microflora au wengine wanaita microbiota, yani kwamba tayari sisi wenyewe tuna vimelea ambavyo ni virafiki, lakini unavyoendelea kula probiotics unakuwa unaviongeza na una diversify vimelea tofauti tofauti ambavyo ni rafiki kwenye miili yako. So it means kwamba mfano kama wewe ni mtu ambaye unakula labda yogurt kila siku, Sawa, ni source nzuri ya probiotics, lakini it is better for you uexpand range yako. Yaani mfano kama leo unakula nini, mamboga mboga ya nini, sauerkraut kama hivyo nilivyosema, kimchi, au unakunywa kombucha, au unakula vile vile pickles. Mfano hizi pickles ambazo kunatengeneza nyumbani zaidi, ambazo zinatengenezwa afu zinavundikwa, nazo ni source ya nini, ya probiotics. So unavo diversify range yako, then unakuwa una microflora ambao ni wengi, ambao wanaleta manufaa zaidi. So unashauriwa ukiwa unachagua probiotics uchague from different different types, yani usio unakula tu from mtindi, kwa sababu probiotic huyu atakuletea manufaa. I will show hapa kwenye picha kuna kombucha. Ukiangalia kombucha, kombucha yeye ana yeast na vile vile ana bacteria, so ana yeast rafiki na bacteria. Lakini kama ukienda kwenye yogurt au mtindi ni mainly bacteria. So ukiwa unaongeza na yeast, ukiwa unakunywa from kombucha, unakuta hawa wote wanakusaidia kutengeneza afya ya nini, ya usagaji, yani afya ya gut health, yani tunasema. So faida ya hawa probiotics ambao ni hawa microorganism tunasema ni nini? Faida yao ya kwanza, wana prevent bacteria au microorganism ambao ni wabaya kwetu wasiweze ku infect micro nini digestive system yetu. Kwa mfano ukiwa una microflora wengi, kwa sababu kumbuka kwenye mfumo wako wa chakula it means kuna ukuta. So ukiwa una microflora wengi, wale microorganisms ambao ni vimelea ambao ni vizuri au probiotics wanaenda wanajiattach kwenye ukuta wa digestive system yako. So it means kwamba akija kimelea ambao ni kibaya hawawezi ku attack ile digestive system yao. So ina act kama protection, wana prevent wale bakteria ambao ni wabaya ambao wangekuletea labda madhara ya kuharisha, ya kutapika, vipindupindu, huenda kwenye kuharibu kwenye digestive system yao. So hiyo ndo cha kwanza ambao ni faida ya probiotics au tunasema good microflora. Faida ya pili ni kwamba hawa probiotics wao wanatumia nini? Wanatumia fibers, si ndio? Wanatumia fibers au mamboga mboga kwa ajili ya chakula chao. So wao wakitumia ile mamboga mboga yao wana digest, alafu wana produce kitu ambacho tunakiita short fatty chain acids, ambazo hizi kwa kifupi zinaitwa SFCAs, ambazo hizi zina faida sana kubwa kubwa hasa kwenye miili yetu, ambao cha kwanza they can help, zina provide energy kwa ajili ya kwenye colon, yani utumbo mkubwa, kwenye cells za colon na mtumbo mkubwa. Kingine inaweza ikasaidia ku prevent diabetes. Kingine inaweza ikasaidia vile vile hizi short fatty acid chains zinaweza hizi short fatty chain acids zinaweza zikasaidia kwenye kusaidia kwenye through diabetes. Research zimeonyesha kwamba hizi SFCA zinasaidia kwenye diabetes, ku prevent colon cancer, ku prevent heart attack. So hizi zote zinakuwa zina manufaa kadha wa kadha kwenye mwili wetu. Na kingine, another advantage ya hizi probiotics ni kwamba zimeonekana kwamba zina produce nini? Zina produce vitamins kama vitamin B12, vitamin B6, folate kadha na kadha. So hizi vitamins tunajua kwamba zina manufaa mbalimbali kwenye miili yetu. So we can see kwamba probiotics are very very important, na hata ukiangalia cultures ambazo wanakuta tabia sana ya kula hizi probiotics, vitu ambavyo vimechachushwa vime nini, unaangalia afya zao. The good examples waangalieni wa China, wa Korea, people who are Asians wanapenda sana kula vitu hivi ambavyo viko fermented, ambavyo vitu kama ambavyo viko fermented, mfano kama hizi kombucha sijui, kwa sababu ukiangalia zote hizi zime originate huko, kombucha, kimchi, kuna fermented, kuna hizi, kuna kitu kinaitwa tempeh, kuna kitu kinaitwa natto. Zote hizo ni by product, yani ni products za maharage ya soya ambayo yamekuwa fermented. So unaangalia afya zao, unaona kabisa they live a long time, kwa sababu vitu kama hivi ni vitu ambavyo wanakula kila siku na mara kwa mara, ambao ni very good kuincorporate kwenye diet zetu za kila siku. Hizi prebiotics. Prebiotics nimesema ni fibers ambazo ni chakula kwa ajili ya hawa wadudu. So source zao nyingi ni kama nini, nafaka ambazo hazijakobolewa, yani mfano kama mchele, brown rice ambazo hazijakobolewa, oats, matunda kama ma apples, kama mabanana, vitunguu.
Vitunguu, garlic. That is why kuna wengine hata usiku mtu unakuta anatafuna ile nini, garlic kama garlic. So prebiotics na probiotics ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviinclude katika diet yetu ya nini, ya kila siku. So I'll just share a simple recipe ambapo mimi nimetengeneza which you can try to, unaweza ukareplicate hii recipe unapotaka ili uweze ukapata a good source of probiotics and prebiotics.
So hapa natengeneza kitu kinaitwa yogurt parfait ambao nitatumia hapa, nimetumia soya yogurt ya plain flavored ambayo naipata kutoka kwetu Nebiha Food Products, na nitaweka yogurt yangu ya soya hapo. Kuna unaweza ukatumia flavored, kuna vanilla, tuna strawberry, lakini hapo nimetumia plain kutoka yenye sukari. So baada ya hapo ukishaweka yogurt, na yogurt yetu kama unavyoiona ni nzito, ni nzuri na ni tamu sana na very good for your health, na ni source nzuri ya nini, ya probiotics, na vile vile soya yenyewe kama soya ni source of prebiotics. Baada ya hapo nikaweka chia seeds. Chia seeds nayo iko very rich in fatty acids, mafuta, fiber. So unaweza ukaenda kaangalia video yangu ya mwisho ambayo nilielezea kuhusu fats nzuri. So chia seeds also ni source ya fats nzuri. So nitakoroga hapo, nitaichanganya na baada ya hapo nitaweka soy powder. Soy powder unaipata tena kutoka kwetu, ambayo hii ni unga ni soya ambazo zimerostiwa alafu zikasagwa, ambao huu unga unaweza ukautumia kwenye maziwa fresh, ukautumia kwenye maziwa ya soya, ukautumia kwenye uji, ukautumia kwenye yogurt kama hivi. No, ni nzuri na ni source nzuri pia ya nini, ya prebiotics. Na baada ya hapo nika add anti-inflammatory powder. Hii ni mchanganyo wa manjano, tangawizi, karafuu, pilipili manga na mdalasini. Na hapo nimeweka kijiko kimoja, ila unaweza ukapunguza kwa sababu ilikuwa ina ladha kidogo ya kauchachu, kwa sababu mimi sikutia sukari kabisa. Au kama unaweza ukaweka kijiko kimoja ukaweka na asali, lakini unaweza ukapunguza na ukapata manufaa yale yale. So nitachanganya tu vizuri, na baada ya hapo utaona nitaongeza maji kidogo, kwa sababu nilikuwa naiona kidogo iko nzito. So nikaongeza maji ili kuifanya kidogo yenye nyepesi, sababu yogurt yetu ni nzito nzito nzito, which is very nice, ambayo unakunywa, unaweza kula na kijiko, ukaweza ukanywa na ukaitumia kwenye recipe tofauti tofauti. So nilivyochanganya hapo, nilivyoona mchanganyo ambao mimi naupenda, sasa nikaongeza ndizi. Matunda unaweza ukatumia tofauti tofauti. Mimi hapo nilikuwa na ndizi, lakini unaweza ukatumia maembe, zabibu, maapple na mama apple, kama ndizi, zote ni good source za nini, za prebiotics. So nitaweka hapo matunda yangu na baada ya hapo nitaweka nuts. Nuts hapa nitaweka mkono mmoja ambao ni mchanganyiko, nimechanganya karanga, makweme, almonds. So unaweza ukaweka nuts zozote au unazozipendelea. Mimi ndo hizo nilizokuwa nazo, na kama ukitaka iwe tamu zaidi, nuts zako hakikisha ziko kama roasted. Hizo za kwangu zilikuwa mbichi, so unaweza ukafanya hivyo pia. Na baada ya hapo utachanganya vizuri, na mimi baada ya hapo tena nika add cornflakes. Of course mimi nimechukua njia fupi kidogo lakini hapo ungekuwa una oats ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu oats ni good source of prebiotics, good source of soluble fiber. Ila sasa kwa sababu ya oats, kwa hapo utatengeneza kwa mfumo wa overnight oats, yani utaziweka utachanganya hivyo, afu utaacha kidogo ila ikata kwenye fridge kwa masaa 2 au kadhaa, ili zile oats ziweze kuvimba na uweze mlo, yani zikadigestika vizuri. So baada ya hapo mlo wako uko tayari, very rich in probiotics, prebiotics and very tasty. So that is the recipe. I hope to include probiotics and prebiotics kwenye diet yetu ya kila siku.
Leo niishie hapo. I just wanted to make this video short kwa ajili ya watu kujua kwamba nini maana ya probiotics, prebiotics, faida zake. So kama nilivyoshare kwenye hiyo video, you can come purchase soy yogurt from us. Nebiha Food Products, we got you covered. Tuna soy powder, soy yogurt, which are very very rich in prebiotics and probiotics as well. So as always, usahau kusubscribe to our YouTube channel uweze kupata videos, informative videos kama hizi, na nenda ka follow our Instagram page and TikTok ili kupata updates kila nikiupload video mpya.
And nenda ka follow Nebiha Food Products uweze ukajua ni bidhaa gani tulizonazo na ambazo zitakufaa wewe kwa ajili ya afya yako. So until next time, bye bye.